الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Islam, tumekabiliwa na amali tukufu, amali ya siyam, ambayo ni nguzo mojawapo katika nguzo za Uislamu. Lakini nani inamlazimu siyam? Anayelazimikiwa na siyam ni huyu mwenye sifa zifuatazo. Kwanza, awe ni Muislamu. Uislamu ndiyo sharti la mwanzo la kulazimika siyam. Kafiri yeye hata kama atafunga siyam yake haitosihi. Na tukisema kwamba siyam haimlazimu asiyekuwa Muislamu, tunakusudia katika ile hali ya kwamba yeye sio Muislamu kwa wakati ule ambao bado yeye ni kafir, hajaingia katika Uislamu, basi hatumlazimishi afanye ibada ya siyam, kwa sababu hata akifunga funga yake haitosihi. Na dalili ya kuonyesha kwamba ibada ya asiyekuwa Muislamu haikubaliki ni ile aya katika Suratu Tauba, nayo ni aya 54. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, wala hakuna kilichowazuia hawa wasiokuwa Waislamu kukubaliwa matumizi yao ya kimali wanayoyatoa. Hakuna kilichozuia kukubalika mbinguni matumizi yao illa annahum kafaru billahi wa birasulihi, isipokuwa ni kwamba wao wamemkufuru Allah na mtume wake. Wala yatuna salata illa wahum kusala, na wala hawaiendei sala isipokuwa katika hali ya kwamba wao ni wavivu. Wala yunfiquna illa wahum karihun, na wala hawatoi mali zao isipokuwa katika hali ya kuchukia. Wakitoa mali wanatoa mali zao katika hali ya kwamba nyoyo zao zimechukia. Aya hii ilikuwa inawazungumza zaidi wanafiki ambao wao walikuwa wakionekana wakati mwingine wanatumia mali zao katika jambo la dini, lakini kumbe wanatumia na wanatoa mali zile bila ya kupenda, isipokuwa tu ni kwamba mazingira yaliwalazimisha watoe mali ile. Kuchanganyika kwao na Waislamu uliwataka wao waweze kutoa zile mali, kwa sababu kama kwamba hawatotoa, ikiwa hawatotoa watashindwa kuificha ile hali yao ya unafiki. Na wanapotoa wanatoa hali ya kuwa nyoyo zao zinachukia, lakini kutoa mali zao hakukubaliwa mbinguni kwa sababu wao sio Waislamu kiuhakika. Wanafiki waliokuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ndani ya nyoyo zao wameukufuru Uislamu na kuukataa, na hiyo ndiyo hakika yao. Lakini kile walichokidhihirisha kwa ndimi zao na vitendo vyao cha kuonyesha kwamba wao ni Waislamu, kile hakikuwa ni hakika. Aya hii inamaanisha kwamba kumbe matumizi ya kidini, matumizi yanayohusiana na mambo ya dini, anapoyafanya yule ambaye si Muislamu huwa hayakubaliki. Sasa itakapokuwa kutoa mali zao wasiokuwa Waislamu ni jambo linalowanufaisha wengine, lakini pia halijakubalika, je, zile ibada zao hawa ambazo wamezikusudia kwa ajili ya nafsi zao tu, hizi kweli zitakubalika? Labda kwa ufupi niseme kwamba katika ibada tunazozitenda kuna migawiko miwili au kuna aina mbili za ibada. Aina ya mwanzo inaitwa qasir na aina ya pili inaitwa mutaaddin. Qasir ni ile ibada inayomhusu mtenda ibada tu, kama vile kufunga na kusali. Mutaaddin ni ile ibada ambayo manufaa yake yanawafika wengine, kama vile kutoa zaka. Sasa hii ibada ambayo manufaa yanawafika wengine, pamoja na kwamba kuna manufaa yameenda kwa watu kama vile sadaqat na zakawat, lakini pia haikukubalika. Mali walioitoa wanafiki, ingawaje imeleta manufaa, lakini haikukubalika kwa Allah. Je, ile ibada ambayo itawahusu wao binafsi tu kama ibada ya saum, kweli itakubalika?
Bila shaka haikubaliki. Kwa hiyo aya hiyo imeonyesha kwamba ibada wanazozifanya wasiokuwa Waislamu hazikubaliki. Lakini pia asiyekuwa Muislamu kama atasilimu hadaiwi zile siamu zote ambazo yeye hajafunga, hadaiwi. Ameshasamehewa aliyopita nyuma na wala hana deni. Kwa dalili ya aya ya 38 ya Suratul Anfal, aya inasema qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, sema ya Rasulullah, uwaambie waliokufuru kama watajikemea, watajikataza na kufuru na wakaamua wasilimu, basi watasamehewa makosa yao yaliyopita, watasamehewa makosa yao yaliyopita. Aya hii inaonyesha kwamba yaliyopita washasamehewa wasiokuwa Waislamu endapo watasilimu. Kwa hiyo na jambo la siyam hatadaiwa kafir ambaye kashasilimu, hatodaiwa alipe zile siyamu ambazo zimepita. Na imethibiti kwa njia ya tawatur, kwa mapokezi ya uhakika kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kuwaamrisha waliosilimu walipe siyamu zilizowapita. Kwa ushahidi wa aya na kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam cha kutowataka waliosilimu kulipa siyamu, mawili hayo yatakuwa ni ushahidi wa kwamba siyam hailipwi kwa mtu ambaye kasilimu. Suali linakuja, ikiwa ibada ya asiyekuwa Muislamu haikubaliki, ina maana ya kwamba yeye hahisabiwi juu ya kuacha sala, siyam na mengineyo katika mawajibu ya dini, haadhibiwi juu ya hayo? Jawabu ni kwamba ataadhibiwa. Kafir ataenda kuadhibiwa kwa kuacha sala, ataenda kuadhibiwa kwa kuacha siyam, kwa sababu kauli sahih ya wanavyuoni ni kwamba alkafiru yuaqabu wa yuhasabu ala furu'i din, asiyekuwa Muislam ataadhibiwa na atahesabiwa juu ya vipengele vya dini. Na kusudia hivi kwamba kafir hatoadhibiwa na kushikwa siku ya Kiyama kwa sababu ya kufuru yake tu kiujumla, hapana, bali ataenda kuhesabiwa juu ya majukumu mbalimbali ya kidini reja reja. Yaani ataulizwa kwa nini hujasali? Kwa kuacha sala ataadhibiwa, kwa kuacha siyam kafir ataadhibiwa. Na si kwamba ataadhibiwa ndo afunge hivyo hivyo katika hali ya kufuru. Akifunga haitokubaliwa na ataambiwa ile haikuwa siyam. Ili iwe siyam lazima ilikuwa usilimu kwanza. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba wataenda kuhesabiwa watu siku ya Kiyama hata kama si Waislamu juu ya vipengele vilivyowalazimu katika dini yao, kwa dalili ya kwamba Suratul Mudaththir kuanzia aya 42 mpaka 46 walikuwa wakizungumzwa kufar, watu ambao hata si Waislamu. Sasa Allah anasema wataulizwa hawa, ma salakakum fi saqar, nini kilichokuingizeni nyinyi katika moto wa Saqar? Imekuwaje kuwa mnaadhibiwa huko? Qalu lam nakum minal musallin, watasema sisi hatukuwa katika wanaosali. Kilichotufanya tuingizwe katika moto wa Saqar ni kwamba sisi hatukuwa tukisali duniani. Jamani, hawa si Waislamu wanaozungumzwa katika ayati hizi, na tutakuja ona mbele watakuja sema kwamba na sisi tulikuwa tunakadhibisha siku ya malipo, tunasema hakuna kufufuliwa. Sasa kama walikuwa wanasema hivyo, maana yake si Waislamu hao. Lakini sababu ya kwanza, kabla ya kutaja ukafiri wao, kabla ya kutaja kukanusha kwao siku ya Kiyama, walitaja jambo la kutosali. Ina maana ya kwamba walipoulizwa walitoa jawabu kwamba sisi kilichotufanya tuingizwe katika moto wa Saqar ni kwamba hatukuwa wenye kusali. La pili, walam naku nut'imu almiskin, na sisi hatukuwa tukilisha maskini. Ina maana na hilo pia limetupeleka kwenye moto na kuna adhabu maalumu juu ya hilo ambalo ni jambo kama la zaka hilo. Na la tatu, wa kunna nakhudu ma'a alkhaidin, sisi tulikuwa tukizamia katika kufru na mazungumzo ya kufru na uasi pamoja na wazamiao. Na la nne wakasema wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na sisi tulikuwa tunakadhibisha siku ya malipo. Walitaja sababu nne hawa, lakini miongoni mwa hizo sababu kuacha mawajibu ya dini kama vile sala na zaka. Ina maana ya kwamba kumbe asiyekuwa Muislamu ataenda kuadhibiwa hata kwa kuacha vipengele vya dini vilivyokuwa vinamlazimu yeye kuvitenda.
Ama ataadhibiwa juu ya makatazo ambayo Uislamu umekuja yakataza kuyaharamisha. Yeye kama aliyafanya hayo, basi atastahiki adhabu juu ya hayo. Mpaka hapo tutakuwa tushaijua sharti ya mwanzo ya kuwajibika siyam na kulazimika. Sharti ni alislam, Uislam. Mtu akiwa Muislam analazimishwa afanye siyam. Asipokuwa Muislam hatumlazimishi, lakini Mola wake ataenda kumshika siku ya Kiyama, kwa sababu alilazimishwa na Mola wake afunge na asali, lakini baada ya kusilimu. Sharti la pili, ili mtu alazimikiwe na siyam awe ni mukallaf. Mukallaf ni sharti la pili. Na siku zote ndugu yangu Muislamu, ukiona katika fiqhi linazungumzwa sharti la taklifu, huwa panakusudiwa mambo mawili. Almukallaf ni mtu albaligh na alaqil. Haya masharti mawili ndio yanatengeneza kitu kimoja kinaitwa ataklif. Kwa hiyo ikisemwa fulani sasa hivi anatakiwa afanye ibada, ni mukallaf yule, ina maana ya kwamba mukallaf ni mtu ambaye baligh, kashabalighe, alafu alaqil ana akili timamu, kwa sababu hakalifishwi mtoto mawajibu ya dini wala mwenda wazimu. Kwa hiyo tumetaja sharti la pili, lakini ni sharti lililokusanya vitu viwili pacha. Ni kama suruali. Ukisema suruali ni vazi lenye miguu miwili, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo na ataklif ni mambo mawili, la kwanza ni kubaligh, la pili ni akili. Tuanze kuzungumza jambo la kubaligh, alafu tuje katika akili. Kubaligh kuna alama zake katika dini yetu ya Uislamu. Kwa mwanamume kuna alama tatu, ndio tutajua kwamba kashakuwa huyu na sasa anaandamwa na majukumu ya dini kiulazima. Hapo mwanzo utotoni alizoeshwa tu sala, alizoeshwa tu siamu, lakini sasa ndio inalazimika kwake. Alama ya kwanza, itmamu 15 sana, kutimiza miaka 15. Kutimiza miaka 15. Mtu akiwa ameshaimaliza miaka 15 ya Kiislamu kwa kidhibiti cha muandamo, si kwa kidhibiti cha miezi inayozingatia jua, yaani nakusudia kwa kidhibiti cha miezi miandamo hii ya Shaaban na Ramadhan na mfano wake, na sio January na February. Kwa nini? Kwa sababu miaka ya Kiislamu huwa ni midogo na inajibana zaidi, na ndio maana wakasema baada ya kila miaka 33 ya kizungu huwa ushazaliwa mwaka mmoja wa ziada ya Kiislamu. Yaani mtu kwa hesabu ya miezi ya kizungu akikwambia na miaka 33, mtu huyu mbinguni mbele ya Allah na malaika anahesabika na miaka 34. Na si mbinguni tu, hata ardhini kwa Waislamu ambao wanazingatia miezi miandamo ambayo ndio inatakiwa iwe kidhibiti chetu, kwa sababu Allah hakuifanya miezi ya kizungu ndio kidhibiti cha mambo yetu na hesabu zetu, bali amesema wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, wanakuuliza kuhusiana na miezi miandamo, sema uwajibu kwamba miezi miandamo ndio vielelezo vya kujua nyakati na kujua hija. Kwa hiyo kumalizika kwa eda ya muachwa au mfiwa itategemea na miezi miandamo. Kujua mtu umri wake itategemeana na miezi miandamo, si ya kizungu. Kwa hiyo miaka 15 Kiislamu. Kwa mfano kazaliwa mwezi wa Shaaban tarehe 11, mpaka 11 Shaaban ijayo kashatimiza mwaka mmoja, mpaka 11 nyingine kashatimiza mwaka wa pili, hivyo hivyo mpaka unaipata miaka 15. Siku ikitimia miaka 15 kwa kuzingatia hiyo 11 kujikariri kariri hiyo, na ikawa alama zifuatazo nitakazozitaja bado hazijadhihiri, basi kutimiza miaka 15 utakuwa ni kidhibiti. Ina maana ya kwamba 11 hizo zikajikariri na akitimiza miaka 15, sasa itakuja tarehe 11 fulani na 12 na 13, sasa ndo anaanza umri wa kuwa anaandikiwa dhambi na sheria inamshika. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Hiyo ni alama ya mwanzo. Alama ya pili, inbatu laana, kuota nywele sehemu za siri. Kama mtu ataota nywele sehemu za siri, hata kama hajatimiza hii miaka 15, huyu kashakuwa.
Na jambo la tatu, inzalul maniyi bishahwa, kuteremsha mbegu za uzazi kwa matamanio, yaani mbegu za uzazi zimetoka. Na mara nyingi hali kama hii inaweza ikatokezea usingizini kwa mtoto anayekuwa. Alama hizi tatu ni kwa mwanamme, na kwa mwanamke alama tatu hizo hizo ukiongeza na alama ya nne kwake yeye, nayo ni alama ya hedhi. Akipata hedhi kashakuwa, hata kama ana umri wa miaka 9, hata kama ana umri wa miaka 9. Na mwanamke kupata kwake siku zake ni dalili ya kukua kwake, na wakati mwingine kuna uwezekano hata kuweza kupata mtoto. Mpaka Imamu Shafi'i akasema bibi mdogo nilomuona duniani ni bibi wa Tihama, ambaye ameshakuwa bibi na yeye ana umri wa miaka kama 21, yani ana mtoto na ana mjukuu akiwa na umri wa miaka 21. Ndio bibi mdogo zaidi aliyomuona Alimamu Shafi'i katika uhai wake. Kwa ufupi ni kwamba mtoto anaweza kuwa ameshakuwa na anawajibikiwa na mawajibu ya kidini, lakini mzee hajui, anaona mwanawe ndo kwanza ana miaka 9. Kumbe tayari hapo siam haina nafasi ya kuachwa na mwanamke huyu wala sala, na tayari dini inamshika, na tayari huyu anaandikiwa dhambi ingawaje ana miaka 9, lakini sikishapata haidh Kiislamu kishakuwa huyo. Na kama atatokwa na mbegu za uzazi mwanamume au mwanamke kishakuwa. Hali kadhalika akiota nywele sehemu za siri, na kama yote atachelewa hayo, basi atakamatwa katika umri wa miaka 15. Ina maana kuna wengine wanakuwa mapema kwa alama tulizozitaja, wengine wanachelewa mpaka waitimize miaka 15. Mtu ambaye kashapata kukua na kashafika sin bulugh, huyu tayari anahesabika kiuislamu kwamba ni mtu mzima na anabeba majukumu kama ya watu wazima katika suala la majukumu ya kidini. Haya, tuje katika mtu mwenye akili. Mwenye akili anawajibikiwa na siyam ikiwa ni Muislam na ikiwa ni baligh. Kwa hiyo tuyakusanye yale masharti ya mwanzo. Mwenye akili. Kinyume chake ni mtu ambaye kapoteza akili, kapoteza akili katika namna yoyote ile, karogwa, kasibika na shaitan, shaitani akamuondoshea akili yake. Allah tuhifadhi sisi na vizazi vyetu, atuhifadhie akili yetu. Akili ni neema kubwa, inahitaji shukrani. Wakati mwingine akili, ndugu zangu, ukiizingatia kwa kina, baada ya dini, baada ya dini ya mtu, maanake yuko salama mbele ya Mola wake. Akili ni neema kubwa. Nakusudia kusema mwendawazimu na asona Uislamu, mwendawazimu ni afadhali kweli, anatembea bila nguo kweli, analala kwenye majaa ya taka na anafanya mambo ya kiajabu kabisa, na jamii yote inamdharau, lakini kama mbele ya Allah hakukera, pengine kakuwa na wazimu wake tokea utotoni, uko salama huyu na panatarajiwa kheri. Lakini yule ambaye kafa nje ya Uislamu, huyu anaenda jahannam ya milele, jambo lake ni la milele. Hivi mimi nakwambieni hapa, zimeshapita karne kadhaa huko nyuma, kuna miaka 100 imeshapita huko nyuma kabla mimi na nyie kuzaliwa, na mengine 100 nyingine na 100 nyingine, kurun. Unadhani hapakuwa na wendawazimu huko nyuma? Wale pamoja na kudharaulika, mdharauliwa na wale dharau si wako makaburini sasa hivi. Kwa hiyo si shida kubwa sana ya milele kuwa ni mwendawazimu, lakini kama mtu atakuwa hana dini au Muislamu anajiona na dini lakini hasali, huyu balaa lake ni la milele mbele ya baadhi ulama, nasalullah salamata wal afia. Kwa hiyo dini ni neema kubwa, lakini baada ya dini, katika neema zilizokuwa kubwa kubwa ni akili. Mwanamke asiyepata mtoto anaona kwamba hakuna janga kama utasa. Sasa anaona watu wote wana watoto, naye ana hamu kubwa. Na mwingine kapoteza kitu fulani katika neema ambazo kapewa na Mola wake, anaweza akaona kwa kupotelewa na neema hiyo bora tumbo la ardhi kuliko mgongo wake. Kwa nini? Kwa sababu tu alipata accident, la qaddar Allah, halafu daktari akamwambia, wewe tena katika maisha yako huwezi kuoa tena kwa sababu ushapoteza afya. Hilo linaweza likamfanya yeye aone kwamba tumbo la ardhi bora kuliko mgongo wa ardhi. Ati kuna maana gani ya kuishi tena? Kumbe ndugu zangu, we una dini, una nafasi ya ibada, una nafasi ya kutengeneza akhira yako. Isa ibn Maryam mpaka akapaishwa hajaoa, na wala haikuwa kwamba ndo kakosa jambo kubwa katika dunia. Ni neema hiyo, lakini anaweza mtu akatahiniwa upande huo au mwingine wowote. Allah tuhifadhie afya zetu. Sasa ndugu zangu, haya mambo yote haya Yasije yakaonekana kwamba ndio neema kubwa kuliko hiyo dini. Dini ni neema kubwa ndugu zangu Waislamu, kuzidi neema zote, kwa sababu nyingine zitakwisha, lakini manufaa ya dini ni ya milele. Mwingine kafilisika, anaona bora jitie kitanzi. Mwingine kamkosa aliyemtaka, akaona maisha gani haya, akajitupa kwenye jumba la michezani, kwa sababu tu mchumba alomtaka si aliyempata, kakataliwa. Na siku ya harusi ya mwanamke ajitia kitanzi yeye mwanamke. Nasallallahu salamata wal afia. Haya yote si neema kubwa. Angalia wewe una dini, wewe una akili ndugu yangu. Una mwenda wazimu anaoa yule au anaolewa? Na hapo alipo anakula chakula cha maana yule. Akili na heshima ni vitu vinaenda sambamba. Mwenye akili anaheshimika. Lakini umemwona mwenda wazimu gani kaja akaekwa mbele katika shughuli za harusi, akaekwa mbele hapo? Au akawa katika jamii ana wadhifa fulani? Ni kwa sababu kakosa neema kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kwamba aliyekuwa hana akili kwa namna yoyote ile, huyu amesamehewa katika jambo la siamu. Na si siamu tu, hata sala hawajibikiwi na kitu huyu. Tena sio siamu wala it'am. Si kwamba hawezi kufunga ndo tumlishie, yani tutoe chakula kwa mkabala au kwa mbadala wa siamu. Halishiwi chakula wala hana siamu. Na anaweza akapoteza akili mtu kwa accident, anaweza akapoteza akili kwa kurogwa, anaweza akapoteza akili kwa namna yoyote ile. Allah tuhifadhie sisi na watoto wetu akili zetu na dini yetu kabla hizo akili. Dini ni muhimu zaidi. Atuhifadhie neema zetu zote. Kwa ufupi ndugu zangu, huyu ni mtu ambaye kapoteza akili kwa namna yoyote. Lakini kuna mtu kapoteza akili kwa accident. Vipi huyu? Wanasema ulama, ikiwa huyu kalmughma alayhi, kama mtu aliyezimia, si kwamba kapoteza akili, kapoteza fahamu. Maana aliyezimia kapoteza fahamu, lakini kapoteza fahamu na akili yake, hajijui, hajitambui. Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi anasema huyu atalipa baada ya kuzindukana. Kapoteza fahamu baada ya accident miaka miwili, ina maana ana deni la siyam za miaka miwili. Alipozindukana si ana akili yake? Alipozindukana na akili yake, tukajua kwamba na pale alipozimia ikawa hatuna njia ya kumuibua aje juu, ni kwamba alikuwa na akili yake kumbe, lakini ndo kazimika tu kama alivyokuwa almughma alayhi. La, ikiwa kupoteza kwa akili kumempelekea wewe mwenda wazimu, na alipozindukana tunamuona ni mwenda wazimu kabisa, ina maana ya kwamba huyu alikuwa ni mwenda wazimu kipindi kile. Kwa sababu inawezekana mtu kapata accident halafu akawa hakuzimia, lakini kapoteza akili, mwenda wazimu. Na kuna mwingine kazimia lakini yuko sawa, kazindukana yuko sawa, tutamdai siamu. Kwani aliyelala hasa siku mbili tatu hadaiwi siamu? Na yeye si alikuwa kazimia, kuzimia kudogo tu kwa kulala. Anaweza mtu akalala siku mbili jamani. Kuna watu wanapata shida fulani katika akili zao, au wanapata tatizo fulani, sijui kama kuchoka kunamfikisha mtu kulala siku mbili, lakini anaweza akalala siku moja. Kwa mfano mtu kalala kabla al-maghrib, kalala kabla al-maghribi, sawa, kaibuka baada al-maghribi, kalala masaa 24. Ina maana hata ule usiku umepita yeye hakutia nia ya siamu wala hakujua kama ile siku ni siamu, kumbe ilikuwa ni siamu mosi ile siku ya mwanzo. Atadaiwa huyu midam hakuwa na nia wala hakujua. Sasa pengine hata alijisahau kama kesho ni siamu mosi, yeye haangalii tarehe wala hakutia nia. Natokea hapo usiku wenyewe umemkuta akiwa amelala, hakutia hiyo nia. Kwa ufupi ndugu zangu Waislamu, aliyelala anaweza akadaiwa na siamu, na ndio ilivyo. Kwa hiyo na aliyezimia vile vile. Lakini kama mtu kapata accident alafu akapata wazimu, hata kama ana hisia yake, anatembea, anakula, anafanya mambo haya na yale, lakini huyu ni mwenda wazimu. Kuna watu wanaitwa mwezi mchanga. Mwezi mchanga ni mtu ambaye anabadilika hali yake mwezi unapokuwa mchanga, ndio maana akaitwa mwezi mchanga. Yaani kuna wakati anakuwa na akili, kuna wakati hana akili. Katika maisha yake yuko hivyo yeye, kwamba kuna siku akili anayo, kuna siku inawezekana wiki moja nzima hana akili, alafu ana akili wiki mbili, alafu mambo kama hayo. Huyu kwa siku ambayo akili anayo, siam atatakiwa afunge, kwa sababu yumo ndani ya Ramadhan na kipindi hicho akili anayo, na sala asali. Zikija siku ambazo akili haipo, basi katika kipindi kile siamu hafungi na sala hasali wala hadaiwi chochote kati hayo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rufia alqalama an thalath, kalamu imenyanyuliwa, Haiandiki maovu ya watu aina tatu: annaimu hata yastayqif, aliyelala mpaka amke, wa ani saghiri hata yablugh, na mdogo mpaka akuwe abaleghe, wa anil majnuni hata yufiq, na mwenda wazimu mpaka azindukane. Kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba aliyelala mpaka amke hana dhambi kwa wakati huo, na mtoto mpaka akue abaligh, na mwenda wazimu mpaka apate akili yake. Na kwa hapa huyu hana akili, kwa hiyo kwa siku ambazo hakuwa na akili hadaiwi na siamu wala hatumwambia lipe. Ina maana ya kwamba kuna watu anafunga wiki moja au mbili, alafu wiki mbili nyingine hafungi na ni mzima, baadaye tutakuja muona ana afya yake, ana akili yake, lakini si kuna baadhi ya siku akili hana, na ilisadifia katika kipindi hicho ambacho akili hana ilikuwa ni siku fulani za Ramadhan, basi kasamehewa zile. Hiyo ndio dini yetu ya Uislamu. Haya ni masharti miongoni mwa masharti ya kuwajibika siamu, na yatakuja masharti mengine tutayaona insha Allahu tabaraka wa taala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.